Taarifa zilizotufikia leo hii ndani ya NiaMedia ni kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame amesafiri hadi nchi jirani ya Uganda kushiriki sherehe ya kuzaliwa ya mtoto wa rais huyo Yoweri Museveni, Muhoozi Kainerugaba, ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo. Safari hii nchini Uganda, ambayo ni ya kwanza kwa Kagame katika kipindi cha miaka 4, inaonekana kama ishara ya kupunguza hali ya wasiwasi kati ya nchi hizo mbili ambazo mara kadhaa zimetajwa kuwa na mzozo wa chini kwa chini. Shirika la utangazaji la taifa la Rwanda limesema Kagame pia atafanya mazungumzo na mtoto huyo wa Museveni, Luteni Jenerali Kainerugaba, ambaye anayesimamia vikosi vya jeshi la nchi kavu vya Uganda, ambaye anaonekana kuwa na mchango mkubwa katika kurahisisha uhusiano mkubwa kati ya Rwanda na Uganda. Kuingilia kati kwa mtoto huyo wa Museveni kwenye mgogoro wa nchi hizo kuliaminika kuwa sababu kuu ya kufunguliwa tena kwa mpaka wa pamoja wa nchi hizo mapema mwaka huu. Mipaka hiyo ilikuwa imefungwa tangu mwaka 2019 ambapo nchi zote mbili zilikuwa zinashutumiana kuingilia mambo ya kila mmoja. Muhoozi alizaliwa Aprili 24 mwaka 1974 na jana ametimiza umri wa miaka 48. Muhoozi anataja kuwa ndiye anaandaliwa kuwa mrithi wa kiti cha urais ambacho kinashikiliwa na baba yake Yoweri Kaguta Museveni kwa sasa. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia kwa ajili ya kupata taarifa za kijamii, kiuchumi, kisiasa na za kimichezo. Vilevile usahau kwenda kutufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia kwa ajili ya kupata taarifa zote zilizokuwa kamili. Na kufikishia kwa karibu taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.